Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeombwa kusimama hapa kwa shughuli moja ndogo tu kuzungumza kwa niaba ya viongozi wa halmashauri zinazounda mkoa wetu wa Mara. Na nimeambiwa ni mahususi tu kwa sababu katika mwaka huu wa sherehe za wafanyakazi ambazo zinaadhimishwa hapa Serengeti zinaandaliwa ama zimeandaliwa na chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kwa maana ya chama chetu cha TALGWU. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wetu wa chama wa shirikisho kwa kushiriki kwanza katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuyaeleza yale ambayo yanatokana na madai mbalimbali, mahitajio mbalimbali ya wafanyakazi ambao kwa ujumla wao wanashiriki katika kutekeleza yale ambayo yanaelekezwa na serikali, lakini kubwa na lengo kubwa katika kuhakikisha kwamba huduma na malengo ya serikali katika kuwafikia wananchi wetu yanafikiwa kwa kiwango cha kuridhisha. Kwa niaba ya viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa mabaraza yote ya halmashauri zilizoko katika mkoa wa Mara, niseme kwamba sisi tutaendelea kwa kila hali kuhakikisha kwamba yale yote yanayodai na mahitaji ya wafanyakazi walioko katika mamlaka za serikali za mitaa tutahakikisha kwamba tunayasimamia kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria zilizopo. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wengine wa taasisi mbalimbali ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba yale yaliyo ya msingi na mahitajio ya watumishi katika kuhakikisha lengo la serikali linakwenda kutimia, basi yanafanyika kwa mujibu wa taratibu, kanuni, pasipo kuathiri haki za msingi za watumishi. Ukizingatia hata katika kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ambayo inasema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu, kazi iendelee. Na mimi niseme kama ambavyo kinazungumza, mimi ningepewa nafasi ya kushiriki katika kuandaa kauli mbiu hii, mimi ningesema mishahara na maslahi bora ya wafanyakazi ndiyo haki yetu na wala sio kilio. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kudai haki zetu, na haki siku zote zinadaiwa, haki siku zote zinapiganiwa, kama ambavyo waasisi wa shughuli hizi za wafanyakazi duniani walivyoanza. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana, asanteni sana.
Makofi mengi kabisa.